Nivumilie kidogo, nipe muda kama dakika 10 hivi. Nipe dakika 10.
Unasema?
Naomba dakika 10.
Dakika 10.
Unasema?
Hiyo ndo nyumbani huko nikaa nimeongea nao kusema kwanza tukapata hela kwenye mirathi ya baba yetu. Nipata hela nije nilipe deni. Niko kwenye process. Nimepata shida dokta, sina hata hamu. Maisha safari ndefu sana.
Lakini kukopa mikopo ya benki sio mizuri. Mikopo ya benki inaumiza wengi sana.
Eti kuna mtu alikuja akatuondokea siku na madini gani huko?
Huyo aliwakosea adabu kweli. Ukaona ukachukua hela za watu benki.
Ehe.
Dawa umekunywa siku ngapi?
Wiki moja.
Wiki. Siku ya kwanza ilikuwa ni siku gani?
Nilikuja hapa siku ya Jumatatu.
Jumatatu. Tatu, Jumanne, wiki imeisha jana.
Na maana imeisha jana.
Okay.
Bado mambo magumu.
Mimi nimekuuliza. Kiabu.
Sasa hospitali hawakalishi hivyo. Ushaondoka, ashakwambia ushaondoka.
Sikaribia mtawachagua, muda sikaribia.
Alafu naona sio kama hizi zinazopima.
Hello.
Ndio habari.
Safi, hali yako?
Salama kwema.
Kwema, na kazi kidogo mkononi.
Ah, okay.
Kimaliza tuweza tuka
Haya basi tutaisemesha ili nikupigie unipe maelekezo nitamaliza.
wewe nipigie baada ya dakika 10 tu. Sasa mimi nitakusemesha nitakudanganya.
Haya sawa.
Sasa nikutume wewe, nimetumia njia ya mkato kutibu.
Imeisha?
Subiri basi, mbona una haraka? Ndio maana umekopa hela benki. Usio na haraka. Mimi si ndo naongea. Nivumilie. Uliniambia una shida, sijui na nini na nini. Mimi nikatafuta njia ya kusaidia mkato.
Ndio.
Sawa, ambao ni bure, ambao kutoa hata shilingi 100.
Ndio.
Okay.
Nakuombea tu, nafunga novena na kusalia. Yaani kuna kwenye YouTube na
Kuniombea hiyo haina neno.
ndio
Hiyo ni juu yako. Mimi nazungumza upande wangu.
sawa.
Ni negative.
Dokta,
Nimekutibu kwa wiki moja kwa msaada, lengo ni kusaidia, kwa negative.
hebu tuombe.
Sasa nisikilize basi.
Hebu tuombe.
Mbona haraka? Si tuko mimi na wewe hapa au tuko, usio na haraka.
Ndio. Ndio.
Ni negative. Nenda kaibe dhulumu, katafute lita 3
Za nini?
za ndimu.
Ndimu.
Nikutengenezee ambao utatumia kwa muda mwezi huu mmoja.
Moja. Ndio.
Sawa? Baada ya mwezi mmoja nitakupa miezi 3.
Mitatu. Ndio.
Utaleta lita 5 ya ndimu. Nitakutengenezea kwa muda miezi.
Mitatu.
Baada ya hapo mimi nawe tutakuwa tumeagana.
Ndimu inakuwa imesagwa, imechujwa.
Kakamue juisi ya ndimu uniletee.
Ndimu limao.
Mimi najua nitavyotengeneza, sio limao. Ningekwambia limao, ndimu.
Ndimu.
Ndimu na limao ni vitu viwili tofauti.
Ndimu lita 3.
Lita 3. Kwa leo kahangaike, kesho Ijumaa mimi sifanyi kazi. Nitafanya kazi kuanzia saa 8. Kama Mungu atakubariki niletee saa 8. Lakini Jumamosi
Mpaka nizipate ndimu dokta. Ndimu nitazipata wapi? Sasa hivi hawaleti sio pale sio.
Hamna mvua.
Sasa mimi nakutibu bure kila kitu, nashindwa kutafuta ndimu kwa afya yako dadangu kweli?
Sawa.
Au nikuchajie hela zako natoa 280,000 dozi. Mimi kuonea huruma, nimetafuta njia haraka nikutibu upone haraka na umepona kwa wiki moja. Sawa.
Ndio.
Ili ni kwa sababu mimi nitakuwa na masafari na kawaida dozi ni mwezi mmoja na wiki mbili. Kwa sababu huna pesa ndio nimetafuta njia ya kutibu haraka.
Jumamosi.
Jumamosi mimi naingia hapa saa 8 Mungu akipenda, ili nikukabidhi. Mimi na wewe tutafuteni kwa mwezi huu mmoja.
Mmoja.
Baada ya mwezi mmoja nitakupima tena. Baada ya mwezi nitakupa miezi mitatu.
Mitatu.
Si kama naeleweka Kiswahili vizuri?
Ndimu.
Ndimu, sio limao, ndimu.
Lita 3.
Lita 3. Sasa kama utaenda Kariakoo, kama utaenda Ilala, kama utaenda wapi, unajua wewe na Mungu wako. Ukimisi si ndio kutengenezea tena, ni gharama, kuna vitu unachanganya. Sasa tumeshapata negative ya kwanza, tumalize. Yaani kwenye damu yako usibaki hata theluthi ya virus. Kwa hiyo pambana, Mungu akujalie kati ya kesho saa 8 niletee, ili Jumamosi uje uchukue. Sawa?
Kesho saa 8.
Saa 8, hata saa 9, saa 10, 11.
Wewe unafunga saa ngapi?
Mimi nafunga saa 1 jioni.
Jioni.